Kwingineko, mtazamaji, fataki na fashifashi vilisheheni mamia ya wakazi wa Mombasa wakikongamana kwenye hoteli za ufuoni kukaribisha mwaka mpya. Ilikuwa ni kwamba japo sherehe hizo zilikatizwa na kafyu, wakazi walisema kwamba changamoto za mwaka wa 2020 hazingewazuia kukaribisha mwaka huu wa 2021. Ann Mburu na taswira kamili ya ilivyokuwa mjini Mombasa.
Mwendo wa saa 3 usiku Alhamisi, fataki zilitamba angani kwenye mahoteli yaliyopangana kwenye ufuo mjini Mombasa, huku wateja wakijiandaa kuukaribisha mwaka mpya. Hata hivyo, mbwembwe za mwaka mpya hazikudumu muda mrefu kama ilivyo ada kutokana na kafyu kudhibiti msambao wa COVID-19. Hoteli nyingi ziliandikisha asilimia 70 ya wateja, huku maelfu ya watu wakijivinjari huko pwani licha ya changamoto zilizopo za COVID-19 zilizogubika mwaka wa 2020.
It was very tough indeed, and we achieved almost zero from our budgets. But we thank God, this festivity has come with a lot of hope. We've been able at least to make a sale and to give hope to the world and to our staff members.
Let me say that this year has been a bit challenging because of Corona, but all in all, we thank God for everything because it is Him who created us, and he even knew about this year even before we were born. So we should always give thanks irrespective of what has happened in this year.
Na wakati wa Kenya wakiukaribisha mwaka mpya, ni matumaini yao kwamba juhudi zinazoendelea za kuukabili ugonjwa wa COVID-19 zitafua dafu.
Nimefurahi kuona kwamba kuna wale ambao wanachora ile ka coronavirus kwa 2020, alafu kisha wanabadilisha wanaleta sindano pale. Kwa hivyo next year kuna matumaini ya kwamba tukidunga ile sindano tutaweza kujikinga kutoka kwa coronavirus na maisha yatarejelea vile yalivyo, kwa sababu mwaka huu umekuwa mgumu sana kibiashara, kazi hakuna, pesa hakuna. Tunatumaini ya kwamba next year itakuwa mwaka ambao utakuwa na pesa itakuwa, ajira itakuwa.
We hope to survive through conferences. Accommodation again is through residential conferences. So it's purely conferences for January. There are a few international charters which have opened up. That one is also giving us hope. But of course, once the overseas market opens fully, so we hope by March we shall be back on our feet.
Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.